Asante. Unajua ndio tumemaliza mkutano mkuu wa CCM Taifa wa mwaka 2020. Tunamshukuru Mungu tumeweza kupata viongozi wetu makini, waadilifu, mgombea pekee Mheshimiwa Jemedari kipenzi cha Watanzania na wana CCM wote Dr. John Pombe Magufuli, tumempitisha kwa kishindo kwa 100% kwamba yeye ndiye mgombea wetu pekee wa urais, na tunaamini na Watanzania wote sisi kama wana CCM tumefanya kwa nafasi yetu, lakini tunaamini Watanzania watampatia na wenyewe 100% kwa sababu mimi ninaamini yeye ni chaguo la Mungu tayari. Lakini sio tu kwa sababu tumempitisha kwa 100%, na ninaamini Watanzania wanampitisha na watampitisha kwa 100%. Matendo yake yanajieleza, mwenendo wake unajieleza. Ukianza kuangalia nidhamu serikalini imepanda kwa kiwango cha juu, hata mapambano dhidi ya rushwa yameongezeka sasa hivi. Kiwango cha rushwa, watu wamekuwa na hofu kwamba rushwa ni adui wa haki. Lakini vile vile unakuta kwamba kwenye masuala ya miundombinu tumeangalia Stiegler's Gorge, tumeangalia umeme, tumeangalia masuala ya barabara, tumeangalia hizi flyovers. Uchumi wa Tanzania sasa hivi, leo hii wa Tanzania tunajivunia, sio tena ule uchumi wa chini. Leo hii Dr. Magufuli ametuweka tumeingia katika uchumi wa kati, haijapata kutokea katika historia ya Tanzania. Ni mambo mengi mazuri ambayo ni remarkable Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mwenyekiti wa CCM Taifa ameyafanya, na sote tumeshuhudia aliyoyasema. Hata tukianza kuzungumza hayataisha. Tanzania ya leo ni tofauti na Tanzania ya jana, juzi, majuzi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia, na hata mgombea pekee wa kiti cha urais Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na yeye hakika hata mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM Taifa ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema yeye hajatumia cheo cha baba yake, anajishusha, ni mnyenyekevu, ana rekodi ya uadilifu, ana rekodi ya heshima, ana rekodi ya uchapakazi. Kwa hiyo sisi wagombea wetu wa CCM kutoka Tanzania huku pamoja na Zanzibar ni vyuma ambavyo havina mfano, na tunaombea kwa Mungu afya njema, tunaombea Watanzania afya njema, kwa sababu sisi tumefanya, Mungu tuna hakika anaenda kufanya kwa nafasi yake, na makubwa zaidi ya haya yajayo yanafurahisha kwa Dr. Magufuli na kwa Dr. Mwinyi.